Karibu sana katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Rest in Peace Mr. Dan, aka Pumzika kwa Amani Mr. Dan. Katika sehemu ya 4, kama mnakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo Diana alikuwa yuko na Jafari na ndipo alipokuwa anampa taarifa ya kwamba ana ujauzito, na hatukujua ni kitu gani ambacho Jafari alijibu au alichukua maamuzi gani baada ya kupata taarifa ile. Basi ungana nami katika sehemu hii hapa, nitakujuza mengi ambayo pia ulihitaji kuyajua kutokea sehemu zote za nyuma. Basi sehemu ya 5 nitakujulisha. Nikumbushe tu kwamba mtunzi wa simulizi ni Mudhihili Mnali, na unaweza kuipata simulizi kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix au kupitia channel ya bwana huyu Mudhihili Mnali inayoenda kwa jina la Munali Arts. Lakini pia zaidi utaipata yote kwa haraka kabisa ndani ya application bomba kabisa iitwayo SmixApp. Kama bado huna SmixApp ndani ya simu yako, ingia Play Store sasa hivi, search SmixApp, ukiunganisha maneno hayo yote na kuwa neno moja SmixApp, kisha ingia ndani ya application hiyo, kisha tafuta simulizi, utaikuta yote kabisa iko ndani ya application hiyo, pamoja na simulizi nyingine nzuri mpya ambazo hujawahi kuziona mara popote pale. Basi karibu sana, hii ikiwa ni sehemu ya 5, tunaendelea. Michael na Mr. Mbe Musyoka walianza safari moja kwa moja hadi kwenye kampuni kubwa ya utengenezaji na usafirishaji wa vifaa vya umeme, yani GMD Tronic Company. Ndani ya kampuni kulikuwa na eneo maalum kama godown la zamani ambapo baadhi ya vitu chakavu huhifadhiwa. Gari liliingia moja kwa moja kwenye godown hilo kisha likafungwa baada tu ya wao kuingia ndani. Nikumbushe kidogo, hawa ni watu ambao walikuwa wameenda kule uwanja wa ndege kwenda kumkamata XZ, yule mtu ambaye alionekana kumsaliti Mr. Dan kwa kuchukua taarifa kwenye kompyuta ya kazi ya Mr. Dan, na baadaye kutuma bwana huyu ambaye ni Mbe Musyoka akiwa na Michael walienda kufanikiwa kumdhibiti pale uwanja wa ndege kabla hajasafiri kwa kutoa taarifa kwamba yeye ni kichaa na hawezi kusafiri. Hivyo askari polisi waliosaidia kumfunga kamba na kisha kumkabidhi kwa hawa watu na baadaye wakaondoka naye. Ndio hawa hapa wameshafika katika ile kampuni, katika godown la sehemu ya kuhifadhia vitu chakavu, ndipo walipozama na huyu kijana aitwa XZ. Kiza kinene kilichokuwa kimetawala mle ndani ya godown kilimfanya XZ aweze kushangaa na kumtia wasiwasi juu ya usalama wake. Alipiga moyo konde na kutaka kujua mwisho wa siku itakuwaje baada ya hapo. Walishuka wale makamanda kisha wakamshusha XZ kama vile hawamjui na moja kwa moja hadi kwenye chumba maalum ambacho kilikuwa chini ya ndaki. Huko hapakuwa na msaada wote ambao ungeweza kumsaidia bwana XZ. Aliwekwa kwenye kiti kisha akafungwa kwa nyuma. Taa inawashwa na kumpa fursa XZ kuonana macho kwa macho na Mr. Dan akiwa anavuta sigara ya bei ghali. Alipata mfadhaiko wa nguvu kwani alijua alilolitenda na hakujua kama Mr. Dan yupo tayari ndani ya Los Angeles, kwani yeye alijua bado yupo Afrika. Alisubiri hukumu yake kwani alijua kwa nini yuko pale ni baada ya kuchukua taarifa muhimu za kampuni ile na kutaka kukimbia nazo. XZ, kijana niliyekutoa mbali sana na kuahidi kwamba nitakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Nimekutoa New York City kwa kazi nyingi sana za kwangu na ukawa unanifanyia kazi kwa weledi mkubwa sana, tena bila shaka yoyote ile. XZ, niambie kwa nini umeamua kunisaliti? Alishia kuuliza swali hilo huku akimwangalia XZ kwa hasira sana. XZ hakutaka kujibu chochote, alionekana kuwa na kiburi mbele ya vijana waliokuwa makini na kazi yake. Ndipo bwana Mbe Musyoka alisogea kisha akamwomba Mr. Dan ampishe ili amshughulikie kijana XZ. Mbe Musyoka alimwangalia XZ sana kisha akachukua kisu na kumuonyesha XZ usoni mwake huku akimtamkia maneno makali sana. Kijana, usitaki kuumiza vichwa vya watu. Nafahamu wewe unayo disk drive yenye kila taarifa muhimu uliyoichukua. Umekwamisha miradi mingi sana, najua sasa hivi umeshasambazwa kwa huyo mhusika aliyekutuma. Je, unaweza kuniambia disk drive iko wapi? XZ hakuwa mwenye kusema chochote kile mbele ya Mwafrika mweusi kutoka Kenya. Mr. Mbe Musyoka alikuwa hana utani kwenye ile swala kwa sababu ana kazi nzito ya kumfuatilia Milka, hivyo lazima atengeneze uaminifu kwa Mr. Dani mapema sana kupitia kazi hii. Alisimama huku akiwa amemshikilia mkono wake. Mbezi Musyoka alianza kumkata na kisu maeneo ya mkono, japo XZ alianza kulia lakini hakujali wala kumwangalia jinsi gani anaumia. Aliendelea kumchana ngozi huku akidai ya kuwa mpaka atakapokubali kusema wapi amepeleka hiyo disk drive ambayo alikuwa ananyonyea taarifa. Basi mkuu, nasema usiniumize kiasi hiki kaka, tafadhali sana, alilalama kijana XZ kutokana na damu nyingi kumtoka.
Mbei Musyoka hakuwa mtu wa mchezo, aliushika ule mkono na kunyonya damu ya kijana yule huku kisu kikiwa katikati ya kifua. Haya, sema kabla sijagawanya kifua chako haraka sana. Tena nina hasira sana langizi. Aliingiza kiasi cha ncha ya kisu na kumfanya XZ atoe macho kwa maumivu makali sana. Hatimaye XZ alipata kueleza kila kitu na kumwahidi kumpeleka kule ambako ile disk drive ilipo. Hawakuweza hata kuamini kwa jinsi Mr. Mbei Musyoka alivyokuwa katili kwa aina ile, mpaka XZ akakubali kusema ukweli. Tukirudi upande wa Amerika, anaonekana Medical Center Los Angeles akiwa na mmoja wa madaktari wakiwa wanaongea jambo. Moja ya lengo lake lilikuwa ni kumpata daktari atakayekuwa makini kwenye kazi ambayo anataka kuifanya. Alikutana na dokta mmoja wa kujitegemea akiwa anafanya kazi ndani ya jengo hilo lililokuwa limeandikwa Los Angeles Medical Center. Daktari huyu alijulikana kwa jina la Chris Darwin. Amerika alionekana mtu wa tofauti sana kutokana na ngozi yake kuwa nyeusi, na eneo hilo mara chache sana kuja mtu wa Kiafrika kutaka huduma. Naitwa Milka, ni kutoka Kenya. Nilikutafuta kwa muda mrefu sana kwa sababu nina shida na nikapata nafasi ya kuelekeza kwako. Aliongea Milka na kumfanya yule daktari kutabasamu. Alimalizia kazi yake chap chap kisha akafunga mlango wa kule ofisini kwake kwa sababu ni jambo la siri ambalo anahitajika kuongea na Milka. Sawa, nimekuelewa. Una shida gani nataka nikusaidie kwa sababu nipo na kazi nyingi sana ambazo nataka kuzifanya kwa sasa, alisema Dr. Chris Darwin huku akionekana kuwa na haraka. Nimeelekezwa kwako na nina imani utanisaidia. Nipo hapa Los Angeles kwa wazazi wangu, lakini kwa bahati mbaya wazazi wangu wamefariki kwa kuuawa kutokana na eneo tunalokali na ubaguzi mkubwa sana wa rangi. Nilibakia mimi kwa sababu sikuwepo hapo nyumbani kipindi watu hao walipofanya huo unyama. Nikawa maisha yangu ni kukimbia kimbia na kulala kwa wasiwasi mpaka sasa hivi. Nimeona nikutafuta ili nisaidie kunifanyia surgery ya uso. Yaani nifanyie upasuaji na sitaki wajue kama ni Mwafrika kwa sababu watanimaliza. Nahitaji kuwa mwenye ngozi nyeupe na umbo tofauti kabisa kama wao ili niishi kwa amani. Alisema maneno ya uongo kwa daktari huyu ambaye sifa yake huwa hapendi kabisa unyanyasaji wa rangi, hasa kwenye swala la ubaguzi huwa anachukia sana. Sawa, gharama yake kuanzia mwanzo hadi mwisho ni dola 9943.8. Chris Darwin alimueleza gharama zote kuwa dola 9943. Amerika alipata kushtuka sana kwani ni kiasi kingi sana cha pesa kinachohitajika, ni sawa na milioni 23 kwa pesa za Kitanzania. Alijifikiria sana kuwa kiasi hicho chote atakitoa wapi na hali yake hana aweni ya kuwa hana pesa kama hizo. Maisha yake kwa sasa ni magumu sana kutokana na uhalisia wa kuwa yeye sasa anafuatiliwa. Alikaa kimya kidogo na ndipo swali kutoka dokta huyo likafika kuwa kwa nini anafikiria kuondoa uhalisia wake mapema kiasi kile. Hakuweza kutaja sababu yoyote ile tofauti na ile aliyokuwa amemweleza mwanzo. Basi itabidi utafute kiasi hicho cha pesa nilichokutajia na itakuwa ni baina ya mimi na wewe tu na hakuna mwingine yote atakayefahamu. Fanya jitihada na nipo tayari kusaidia kwa sababu natarajia mwezi ujao kupokea wageni mbalimbali kwa ajili ya mafunzo ya hii kazi. Mirka alirejea Uswahilini ambako alikuwa anajificha kwa kipindi chote akitafakari ni wapi atapata kiasi cha pesa cha kumwezesha afanyiwe sajeri ya uso. Alikaa pembeni ya kioo pembeni akiwa na sura ya mwanamke mmoja ambaye inasemekana alikufa kwa miaka mingi sana iliyopita. Hivyo alitamani sana angewekewa sura yake kwa sababu anaamini hatoweza kujulikana na yeyote yule. Nina imani pesa nitaipata tena muda mchache tu. Hakuna mtu mwingine kunipatia hizo pesa zaidi ya Drake. Najua hafahamu nini nilimfanyia siku ile nampa penzi langu. Alikuwa akienjoy sana kuchezea mwili wangu Akila denda langu bila kufahamu kwamba nina dhamira gani kwake. Ngoja. Aliyazungumza hayo huku akiangalia ile picha na kutabasamu. Alifungua begi lake kisha akachukua remote control. Kilionekana kuwa na batani tatu zenye rangi tofauti, nyekundu, njano na kijani kama taa za barabarani. Alikiwasha kile kitu kisha akabonyeza sehemu yenye taa ya njano takribani kwa sekunde 10 tu. Huku upande wa pili Mr. Drake akiwa anaratibu masuala ya upokeaji wa madawa ya kulevya kutokea nchi mbalimbali ikiwemo Kenya na Tanzania, alijishtukia kuwa na hali tofauti kwenye mwili wake. Damu ilipata kumtoka sehemu za masikio na mdomoni. Aliacha kazi kisha akaelekea sehemu ya maliwatoni kujiangalia. Alijishangaa sana baada ya kujiona anatokwa na damu pasipo na maumivu. Alifanya haraka sana kupiga simu ili aweze kuchukuliwa hadi hospitali, na baada ya kufika daktari alimsaidia kwa kumpa drip za maji pamoja na mashine ya kupumulia kwa sababu alikuwa anakosa nguvu ya kupumua.
Kila mmoja alipata kushangaa, hasa vijana waliomleta pale kutoka ofisini. Walijaribu kuuliza, lakini hakuna ambaye alipata kujua kinachoendelea. Taarifa ilimfikia Mr. Dan kuwa kijana wake mpya Drake, mtaalamu wa kompyuta, anasumbuliwa na ugonjwa hatari sana ambao hata madaktari wameshindwa kumsaidia. Mr. Dan alishindwa kuamini baada ya kumwona kweli Drake anapata shida ya kupumua. Tatizo nini hasa? Angalia, anapata shida kweli na si atakufa huyu? Alijiuliza Bwana Dan huku akimkodolea macho Drake. Lakini si bora hata afe, maana atatutia shida kutofuatilia mambo muhimu kama hizo taarifa ambazo zimeibiwa. Lazima tukazichukue, alisema mmoja wa vijana wa Mr. Dan, lakini Mr. Dan alichukia ile kauli akimtaka aondoke haraka sana mbele yake, kwani atampiga risasi mara moja. Unasema tumuue na kazi ambayo imeanza iko mbioni kuisha, nani atakayemalizia? Mshenzi mkubwa wewe. Unashindwa kujua au kutoa mchango wa mawazo nini tufanye ili kumsaidia mtu muhimu sana kwetu? Kijana yule alipata kusogea nyuma kabisa na kumwacha Mr. Dan akiendelea kuongea ovyo ovyo. Baada ya muda hali ya Drake ilipata kuwa nzuri. Aliruhusiwa akapumzika nyumbani kwa ajili ya kuangalia afya yake kwa muda ule. Hakuamini kuwa hali yake ilibadilika ghafla na kuwa mbaya kiasi kile. Alijisemea mwenyewe kuwa muda mfupi mtu anaweza kufa na isijulikane nini kimemuua. Akiwa amepumzika, simu yake ilipata kuita. Alipokea na hakuwa mwingine bali ni Amerika. Drake, nasikia unaumwa sana, aliongea kwa kejeli dada yule. Wewe nikakupa taarifa kwamba naumwa? Hapana, siumwe. Na nani kakupa namba yangu mbuzi wewe? Acha kuongea hivyo bwana. Nakumbuka kauli yako ya mwisho siku ile umeuchezea mwili wangu na ukaamua kunibadilikia na ukataka kuniingiza mkenge. Siku unapata kula mate yangu nilikuwa kifaa cha elektroniki ambacho kilikuwa kwenye mate yangu na ukakimeza. Kile moja kwa moja kilienda kujishikiza kwenye kuta za utumbo na hakiwezi kutoka kabisa. Na remote yake hapa naiuza. Kama uamini hapa nilipo naweza kubonyeza rangi ya njano kisha ukatokwa na damu kama awali, ukapelekwa hospitali, na hiyo ilikuwa ni sekunde 10 tu. Drake akakata simu. Moyo wa Drake ulipata mfadhaiko wa nguvu juu ya ile kauli. Hakuweza kuamini kama kweli America ndio mwenye ule mchezo. Alipiga simu moja kwa moja ofisini ili ampate mmoja wa husika kwa Mr. Dan. Alianza kumweleza kwa haraka haraka baada ya kuona imepokelewa. Bosi, nakufa huku jamani. America ndio kaniwekea kitu kwenye mwili wangu na anakiendesha kwa remote. Lakini namwangalia hapa anaonekana kwamba yuko mashariki ya Medical Center. Fanyeni haraka sana kumfuatilia, ikiwezekana mkamateni na hiyo remote yake, ananitesa huku mimi. Aliongea sana lakini maongezi yake yalikatishwa baada ya kusikia sauti ya kike ikiongea ambaye alikuwa ni America. Drake, unadhani unaweza kunifanyia ujanja mimi? Unadhani nafanya vitu kwa kubahatisha? Najua kabisa kila taarifa yangu unayo na unaijua kwa sababu unaweza sana kucheza na hizo mashine. Lakini tambua nakupa masaa 24 tu uniingizie kwenye akaunti yangu dola 9943.8 mapema sana. Tofauti na hivyo nabonyeza nyekundu sasa hivi na hutokuja kupata nafuu mpaka kifo chako. Kwa sasa endapo ukijifanya kutoa taarifa kwa watu, basi tambua ndio mwisho wa maisha yako. Kile unachokifanya hicho kitu kina rekodi na nasikia chochote kile ambacho mnakifanya. Akakata simu na Drake hakuamini kama tayari kazidiwa ujanja na mtoto wa Kiafrika. Tukirudi upande wa Mkari Mr. Mbei Msiko, na yeye baada ya kupata taarifa kuwa ile disk drive wapi ilipo, alimtoa XZ ndani ya kile chumba cha siri na kumpeleka mbali sana na maeneo yale, na ndipo alipokuja kuaminisha kuwa amemuua, kwani hakutaka ushahidi kutoka kwa XZ. Taarifa hiyo ya kuuliwa kwa XZ ilikuwa ni simanzi kubwa kwa Mr. Dan, kwani anaonekana ana jambo lilojificha nyuma ya pazia. Mipango ya kubadilisha jina la kampuni hiyo ilikuwa mbioni kukamilika kutokana na wafuatiliaji kumaliza kila kitu, na sasa wanasubiri tarehe rasmi ya wao kuruhusiwa. Drake anahaha huku na kule kupata zile dola alizoelekezwa kwa muda wa masaa 24, lakini anapewa masharti ya kutosema jambo lolote lile kwa sababu maisha yake kwa sasa yapo mikononi mwa Amerika. Pindi atakapokaidi basi Melik atabonyeza na kuanza kumtesa Drake. Hakutaka mateso yamfike kwa kiasi kile, aliamuru akaunti yake itolewe kiasi hiko na kuhamishwa kwenye akaunti ya Amerika. Makubaliano bado hakuyafanya endapo akimuingizia kile kiasi, hivyo alifanya ili kuepusha maisha yake yasije kuwa hatarini. Hakuna ambaye anafahamu. Drake analazimisha kufanya kazi, lakini hali yake inazidi kuwa tete zaidi masaa hadi masaa, kwani Milka alikuwa anamsumbua kwa kubonyeza ile remote. Akaunti ya Milka inapata kuingia kiasi cha dola 9943.8. Anaziona na hakufanya ajizi, alizitoa mapema sana na kuwa nazo.
Hakika maisha ni kila kitu, kwani Drake alifanya hilo hata kabla ya masaa 24 kufika. Hii yote ni kuokoa tu maisha yake. Amerika anampa taarifa bana Chris Darwin kuwa yupo tayari kwa ajili ya operation yake ambayo alitakiwa kufanyia. Dokta huyo hakuwa na shida kwani pesa ndo kila kitu kwake. Alimpangia muda na siku ambayo anatakiwa Amerika kuingia chumba maalumu kwa ajili ya kazi itakayochukua muda mrefu sana mpaka kuweza kukamilika. Milka akiwa kwenye mpango hiyo aliweza kuachana na Drake na kuizima ile remote na kuhifadhi. Drake alipata ahueni na kukaa na Mr. Dan akimueleza kila kilichojili na kukiri kuwa hata kama atakufa lakini anaomba atafutwe kwa sababu kahatarisha maisha yake sana. Bosi, kwa sasa siwafichi, Amerika ni mwanamke hatari sana. Hata hapa tunaongea lakini anajua kila kinachoendelea. Siwezi kutumia simu ya nyumbani kwa sababu yeye kaikamata na anaweza kusikiliza kila kinachoendelea kwetu na kwake. Kwa hiyo naomba sana kama mtamfuatilia si wa kumwacha. Ilikuwa ni taarifa ambayo hata Mr. Mbei Msyuko alipata wasiwasi kwa kuwa anamfuatilia mwanamke huyo. Wakati marekebisho ya uso kwa Amerika yakiendelea, turudi upande wa Jafari nchini Tanzania. Sasa anaonekana kushangazwa sana na taarifa ya Diana kuhusiana na mimba. Anamwangalia sana hata kusema jambo lolote lile zaidi ya kusimama na kutaka kuondoka zake. Diana alimshika mkono na kumkalisha chini kwanza huku akimkodolea macho. Diana, nifanye nini sasa? Na hali tayari unajua kuwa maisha yangu yapo hatarini. Simjui nani ananifuatilia mpaka sasa. Na hata hivyo bado nina machungu ya kufiwa na mama yangu mzazi. Siku ya leo nimekutana na daktari ameniambia jambo jema ya kwamba sasa yupo tayari kunipeleka hata Marekani kwenda kusomea mambo ya upasuaji. Lakini nawezaje kwa hali na sijui nini kitakachonikuta mbele ya maisha yangu. Ila nitafanya juu chini kupata kinachostahili. Sawa Jafari, ila unaniambiaje kuhusu mimba yako? Na kusikiliza wewe. Na kama utaniambia kuwa niitoe basi niko tayari kuitoa hata leo hii ili nisikuharibie maisha yako. Na kama upo tayari naweza kuibeba na kugharamia mwenyewe, lakini wewe ukubali tu kwa baba huyu mtoto atakayezaliwa. Jafari alimshika mkono kisha akamchuma kwenye paji la uso huku akimwambia, najua unanipenda, ila endelea kutunza kiumbe kisichokuwa na hatia. Nipo tayari kwa baba kiumbe hicho. Cha kufanya kuwa karibu na mimi sana katika kunifariji ili tu mambo yasikae vibaya. Muda huo huo simu ya Jafari inaita na namba nyingine. Jafari, unaongea na mkufunzi wako hapa. Tafadhali nakuomba mara moja uje ofisini siku ya leo. Kokote uliko fanya haraka sana uje hapa. Jafari anashangaa na kujiuliza nini ambacho amekifanya mpaka aitwe. Hakuwahi kuitwa kwa namna ile tangu aingie pale chuoni. Hivyo aliona kuna shida kubwa sana imetokea. Diana, naitwa ofisini. Wameniambia kwamba ni haraka sana iwezekanavyo. Kokote kule niliko nifike ofisini sasa, sijajua kuna kitu gani kinachoendelea huko. Ah, jambo zuri kama ungeenda kuwasikiliza kwanza, kwa maana hujui naitwa nini. Tena afadhali umefika hapa kwanza. Sasa nenda kaoge kwanza alafu uende. Sasa nenda kaoge kwanza alafu uende. Jafari alielekea bafuni kwenda kuoga akiwa na mahesabu ya kwamba labda wale jamaa aliyokutana nao nje akiwa anakuja na Diana. Alipiga moyo konde akajiweka vizuri na kutoka maeneo yale na kuelekea ofisini. Akiwa njiani anapiga hesabu ya kuwa makini hata kama kutatokea kitu chochote kile basi aweze kukimbia. Alipata kuliona lile gari ambalo mwanzo alikutana nalo akitaka wampe msaada wa kumpeleka Temeke. Alirudi nyuma taratibu na hapo hapo simu yake ikaita na alipokea, na hakuwa yule wa kwanza bali mwingine aliyempa amri ya kufuata nini afanye. Alipokea na kuweka rekodi kwa yale mazungumzo. Jafari, na kutaka uelekee upande wa kushoto kwenye lile gari jeusi. Ukileta ujinga nitakupoteza mapema sana kama alivyopoteza mama yako. Fuata lile gari haraka sana, pia usikate simu. Ukidiriki kuleta utofauti wowote kichwa chako itakuwa ni halali yangu. Moyo unamdunda, hajui nani anampigia simu na kumpa amri hiyo. Hapo ndipo akajua kuwa wale hawakuwa watu wazuri. Alipiga hesabu na kuona vyema aombe Mungu kimbilia hospitali kwa yule daktari. Alikata simu na kuanza mbio huku akiangalia nyuma. Aliona wale jamaa wakiwa kwenye mbio akimfukuza, lakini haikuwa bahati kwao kumkamata Jafari. Alifanikiwa kuingia ndani ya hospitali na baada ya muda kidogo Jafari anaonekana kwenye gari la daktari huyo na kuondoka maeneo yale. Diana akiwa nyumbani pamoja na familia yake aliweza kuwaeleza kila kitu ndugu zake, hasa Morris, bila kufahamu kuwa anazidi kumwangamiza mpenzi wake bila mwenyewe kufahamu. Morris alizidi kumpeleleza Diana akihitaji kujua ndugu ambaye anamtegemea Jafari, na Diana hakusita, alimtajia mpaka maeneo husika ambayo Jafari anaishi huko Temeke. Alifanya hivyo kwa kuhisi anamuunga mkono.
Morris pamoja na watu wake walifunga safari kuelekea Temeke, maeneo ya Tandika, karibu na ambako inasemekana kwamba Jafari anaishi na babake mdogo. Baba huyo akiwa kwenye shughuli zake hapo nyumbani anashangaa kupata ugeni bila ya taarifa, watu wenyewe hawafahamu kabisa. Hata walipofika pale baada ya salamu walipata kumteka na kumuingiza kwenye gari lao, ni lile alilokuwa anatumia Morris. Wakiwa wanaondoka, Jafari naye anaingia pamoja na daktari, wanashangaa kuliona lile gari likiwa linatokomea. Ushangao ulimkuta, kwa nini na wamejuaje kama yeye anaishi maeneo haya? Wameambiwa na nani kama yeye anaishi hapo? Maswali kadha wa kadha ambayo walipata kujiuliza huku wakishuhudia lile gari likitokomea na kwenda zake. Walipumua kwa kushusha pumzi nzito kisha wakashuka kwenye gari. Safari hii ilikuwa Jafari kuja kumwonyesha dokta maeneo ambayo anaishi na baba yake mdogo. Walikuta nyumba iko tupu, hakuna hata mtu mmoja, na humo ndani wanaishi wawili tu, yani yeye na baba yake mdogo. Hali hiyo ilimpa wasiwasi mkubwa sana kuhisi labda wale wamekuja kumteka baba yake. Alihaa huku na kule bila mafanikio. Alimpigia simu baba yake, kweli ilipata kuita lakini ghafla ilikatwa. Alipojaribu kupiga tena haikuweza kupatikana. Baba tayari kakamatwa na nina imani ya kwamba ni wale ambao walikuwa wananifuatilia mimi, alisema Jafari huku akiwa amekaa kwenye kochi ndani ya nyumba hiyo. Wameona mkamate babako ili njia rahisi kukamata wewe. Kwa nini hawana kufuatilia sana? Kuna jambo gani lipo nyuma ya pazia? Aliongezea yule daktari huku akimfanya Jafari aamini kabisa kile anachokisema. Walizidi kuchekecha vichwa vyao wajue jinsi gani ya kuweza kumsaidia au wanafanya juhudi gani kuondokana na tatizo lolote linalotokana na hilo. Ukimya ulitawala kwa muda na ndipo dokta akasema, Jafari, kwa sababu nimekuahidi kwamba nitakusaidia na kushauri, hii nyumba sio salama kwako. Na kama yupo unayemwamini basi ifunge kisha mkabidhi funguo na umuelekeze kwamba atampa babako siku atakaporudi. Na ajue kwamba amesafiri na si kwamba kuna watu wamemkamata. Kisha tuende nyumbani tukapange jinsi ya kufanya. Alifanya vile haraka na kisha akaondoka zao. Hapakuwa mbali nyumbani kwake, maeneo ya Upanga karibu na eneo la jeshi, na ndipo alipopanga dokta huyu mwenye asili mbili ya uzungu na Uafrika, kwa maana kwamba alikuwa ni chotara. Anaitwa Ahmad, na baada ya kufika walipumzika kwanza. Dr. Ahmad alimuelekeza sehemu ya kulala na eneo la jiko na bafu. Hakuwa anaishi na mtu mle ndani baada ya kudai kuwa mkewe wana matatizo kidogo, kwa hiyo kaelekea kwao mpaka atakapoamua kumfuata. Tukirudi upande wa Morris na babake na Jafari walifika poli la mbali sana, eneo moja ambalo alikujulikana kirahisi lakini ni mkoa wa Pwani. Walimshusha ile babake na Jafari kisha wakamfungua kitambaa walichokuwa wamemfunga. Vijana wa Mr. Dani walianza kumpiga mateke na ngumi ili kumweka sawa, huku Morris akiwa anafanya mawasiliano. Mmoja wa vijana alikuwa na chepe na jembe alilokuwa anachimba shimo kama kaburi. Morris alimfuata na kuanza kuongea naye huku akiwa anabujikwa na machozi kwani haelewi kosa lake liko wapi. Mzee, unamfahamu Jafari? Aliuliza Morris. Babake na Jafari alipata kuitikia kuwa anamfahamu na ni mtoto wa kaka yake. Ndio, ni mtoto wa kakaangu Bwana Gumbo. Alipotaja jina hilo, Morris akavua miwani yake huku akinyanyuka kwa mshangao. Ha! Kumbe ndo familia inataka kumua babangu. Hapa mmechokoza moto. Kwanza mtoto wake kampa mimba ndugu yangu. Alafu mnadhani kwamba mnaweza kuingia kwenye familia yetu kwa kirahisi namna hiyo? Mmemtuma ampe mimba ili mpate kuwa mmoja na sisi? Haiwezekani. Lile kaburi linachimbwa pale ni kwa ajili yako na si vinginevyo. Hakika walimpiga sana mpaka akakosa nguvu, na ndipo Morris akachukua bastora na kumpiga ya kichwa na kumpoteza maisha yake pale pale. Walifanya haraka haraka wakamfikia kwenye shimo lile na kisha kuondoka eneo lile kwa mwendo mkali sana. Hayo yalikuwa ni majira ya jioni sana, na ndipo unyama waliofanya kwenye familia ya Jafari na kumwongezea pigo kubwa kwenye moyo wake. Furaha ya Morris ni kuona baba yake hasumbuki kwa namna yoyote ile, hasa kwa watu kama hawa wadogo wakina Jafari wasiojua lolote la kujitetea. Jafari na yule dokta wakiwa ndani chumbani, dokta alimpigia simu askari na kumwomba aje pale nyumbani kwake. Nimempigia simu rafiki yangu mmoja hivi ambaye ni askari, anakuja sasa hivi hapa, atatusaidia kutuwekea ulinzi kwenye hili. Itakuwa vizuri sana, japo sijawahi kuamini hao askari. Muda mchache tu yule askari aliingia na kuketi kwenye kochi kisha akawasalimia kwanza kabla ya mambo mengine. Jafari, huyu anaitwa Koplo Aren, anafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya taifa na si kwa ajili ya vikundi vya watu. Na Mr. Aren, huyu ni kijana wangu anaitwa Jafari Gumbo. Alimaliza utambulisho Bwana Ahmad. Nashukuru sana kukufahamu Jafari. Bwana Ahmad, nipe habari. Habari naweza kusema kwamba ni mbaya kiasi kwa sababu huyu kijana anasomea udaktari pale chuoni. Lakini amekumbwa na majanga kadhaa.
Siku namfahamu mimi ni ile ambayo alikuja na mamake akiwa ni mgonjwa mahututi. Nikamsaidia kwa kiasi kikubwa sana mpaka hali yake ikawa vizuri na nikampa nafasi ya siku ya pili yake aweze kuondoka na kwenda baada ya kuona kwamba anaendelea vyema. Jambo la kushangaza, anakuja kuniambia kwamba kuna daktari mwingine alikuja na kumchoma sindano mama yake, na kwa jinsi alivyobadilika ilionekana kwamba amechoma sindano ya kumwangamiza maisha yake. Niliwaruhusu hivyo hivyo wakaenda kwao, huku nikimpa namba yangu ya mawasiliano zaidi, na ila alisema kwamba huyo dokta anamfahamu kwa sura pamoja na mavazi yake ambalo kwa limeandikwa Dr. Mbogo, na sisi hatuna mfumo wa uandishi ule na jina hilo wala huyo mtu anayefanana naye. Mwisho wa siku naenda kumtembelea kumjulia hali, na ndipo siku mama yake na huyo kijana akafariki. Na tulijitahidi sana kumpima na tukakuta kwamba ameingizwa sumu ndani ya mwili wake. Aliyasema hayo huku akimpa zile nyaraka alizopima na kugundua hilo. Da, kweli kazi nzito. Pole sana Jafari. Fahamu kwamba hii ndio dunia. Ukilifanya hili kuna wengine wanaweza kulifanya hili. Niambie, au ndo umemaliza? Aliuliza Aren. Hapana, tukio jingine siku hiyo akiwa anatoka ananipigia simu kuniambia kwamba kuna mtu alimuita akiwa kwenye gari. Na mtu huyo anajiita Kevin na gari hilo lilikuwa ni jeusi IST. Ndani ya gari kulikuwa na watu wapatao kama wanne hivi, walionekana kwamba si watu wazuri. Lakini aligundua hilo na kuondoka kuelekea chuoni. Lakini jambo la kushangaza, anapigiwa na namba nyingine na kumwelekeza kwamba anahitajika ofisini pale chuoni, tena haraka sana. Alivyotoka akashangaa kuona tena lile gari, na ghafla akapigiwa simu ya kwamba akilazimishwa aelekee kwenye hilo gari, na yeye akajiongeza kukimbilia pale kazini kwangu. Tulifika hapa na siku ya pili nikataka kupajiwa nyumbani kwao, hivyo tukafunga safari hadi Tandika. Tunashangaa baada ya kuliona tena lile gari likimalizikia kuondoka. Jambo la kushangaza, hakuwepo baba yake mle ndani, na hata alivyopiga simu ikaita na ikakatwa, alirejea tena ikawa haipatikani. Ndio maana mpaka sasa niko naye hapa. Askari alikuwa anaandika yote ambayo alikuwa anaelezwa na Dr. Ahmad. I say, hilo gari nalikumbuka maeneo ya Kariakoo. Ilikuwa ni asubuhi, ilisababisha ajali ya kumgonga mtu na baada ya kupelekwa hospitali alifariki. Nilifuatilia hilo gari na nikagundua kuna kijana mmoja hivi anaitwa Morris. Analimiliki hilo gari, lakini baada ya kumfuatilia wakaniambia kwamba ni mtu mwingine tu anaitwa Kevin, na ndiye aliazima hilo gari kwa ajili ya kutembelea na kusababisha ajali hiyo. Na hapo ndipo nikashindwa kumfuatilia huyu Kevin kwa sababu nilikuwa nalitafuta hilo gari bila mafanikio. Ila umenifahamisha kwamba hawa watu si watu wazuri. Umeamua kumsaidia je kijana? Aliuliza Aren. Nimeamua kwenda kwenye utawala wa chuo kumhamisha ili akasomee Marekani siku zijazo, baada ya kukamilika kwa swali langu la kwenda kusomea sajili ya mwili kwa muda wa miaka 6. Alisema Ahmad na kumfanya Jafari afurahi kimoyomoyo akijisemea bora hata aende huko ili akapumzike. Sawa, basi itakuwa ni vizuri sana ukifanya hivyo. Basi mimi ngoja nifanyie kazi swala hilo mapema sana na nitakupatia majibu yaliyo sahihi zaidi. Na usiende bila kunifahamisha, lakini nipatie hiyo namba pamoja na hivyo vipimo. Aliondoka yule askari akiwa na uchu sana na huyo mtu anayejiita Kelvin. Chuoni Diana na Monica wakiwa pamoja wanapata kula. Diana alionekana kuwa hana raha kila wakati, kitu kilichomfanya Monica kumuuliza, Diana, shida nini mpaka unakuwa kwenye hali kama hii? Najiuliza mimba nitakaa nayo mpaka lini? Kwa maana hali yangu na ndugu zangu ni tafrani, hatuna maelewano kwa sababu ya hii mimba, alisema Diana na kumpa nafasi Monica kumshauri. Hapo sasa unakuta Jafari mwenyewe wiki ya 4 hii inakaribia mitihani, lakini hata hajaripoti chuo. Unadhani atakuwa ni baba sahihi kwa huyo mtoto na hujui mpaka sasa hivi yupo wapi? Hajui unaendeleaje na unaishi vipi na ujauzito. Pia fahamu utapoteza uelekeo wa maisha yako ukiwa na hiyo mimba. Diana, nakushauri nenda ukaitoe hiyo mimba. Kwanza utakuwa salama, pili utaweza kumaliza masomo yako, na tatu utaelewana na ndugu zako kuliko wanavyokununia kisa wewe kutaka kuzaa na Jafari. Alisema Monica na kumfanya Diana ashitushwe na kauli tata za Monica. Alishasema kwamba hatakuja kumsaliti wala kutoa kiumbe kile. Lakini baada ya muda kuendelea alijiuliza sana na mwisho akakubali kwenda kutoa ile mimba bila hata kumshirikisha Jafari. Alifuatana yeye na Monica hadi hospitali na walimkuta Dr. Ahmadi kama mwenye zamu kwa siku hiyo, na ilikuwa hivyo kwa sababu alilazimika kuchukua zamu mapema ili amalize majukumu yake aweze kusafiri na Jafari bila hata yoyote kujua. Diana akiwa na Monica ndani ya chumba cha Daktari Ahmadi walimueleza nia yao kuwa anataka kutoa mimba ili wapate kuendelea masomo, pia kwamba iliingia bahati mbaya. Dokta, samani, naomba unisaidie, nataka kutoa ujauzito kwa sababu sikupangilia kuipata hii mimba, alisema Diana huku akiwa na wasiwasi kwani mimba yake ya kwanza. Binti, unataka kuhatarisha maisha yako?
Unataka kuua kiumbe kisichokuwa na hatia kupitia mimi? Hapana, siwezi kusaidia kabisa kwa hilo. Hapana dokta, fanya hivyo, nisaidie, nitakupa milioni 3. Kweli na hapa nakupa. Akiwa analalama, kulikuwa na nesi mmoja alikuwa anasikia dili hilo la milioni 3, Bwana Ahmadi analikataa. Mimi siwezi kushiriki kwenye dhambi za milele. Pesa sio kitu, hata maandiko kwenye Qur'ani yanasema, sura ya 17 aya 33, wala msiwaue wana wenu kwa kuogopa umaskini. Sisi tunawaruzuku wao na nyinyi. Hakika kuwaua hao ni hatia kubwa. Mimi sitaki kupata hasara ya mabinti. Lakini pia hakuishia hapo, na akijua shida matatizo yenu kwamba mnaomba shari kama mnavyoomba heri. Sura ya 17 aya ya 11. Na mwanadamu huomba shari kama vile anavyoomba heri, kwani mwanadamu ni mwenye pupa. Aliyasema maneno hayo yaliyoandikwa kwenye kitabu kitakatifu cha Qur'an na kumfanya Diana na Monica kujua kweli Ahmad hawezi kufanya kitu kile. Monica alichukia na kumshika mkono, akafungua mlango na kutoka nje. Muda mfupi baada ya wao kutoka, aliingia nesi yule na kuacha mafaili aliyokuwa anahitaji Ahmad na kurudi haraka kuliko kawaida yake mpaka Ahmad akashangaa. Yule nesi aliwafuata Diana na Monica. Nyinyi, nilikuwa nawasikia pale mkiwa mnaongea na dokta. Ila yule dokta mambo hayo hayafanyi, ni shekhe. Hivyo vitu sisi hapa ndo mambo yetu. Hayo mapema tu tayari na unakuwa salama. Alisema yule nesi na kuwafanya wale washukuru sana. Wakamwahidi kumpa kile kiasi na Diana alifurahi kuona atafanikiwa. Baada ya siku mbili Diana alifanya kile kitu na kufanikiwa. Hapakuwa na vurugu tena kwa familia yake, huku akiendelea kumficha Jafari. Jafari, hutaki kumweleza mtu yote kuhusu safari yako ya kesho kutwa. Pia usiondoke ndani humu, bora waishie kukutafuta huko huko. Hata chuoni nimewaeleza kuwa hawatakiwi waseme kwa wanafunzi kwa sababu hatumjui baba yako ni nani. Ahmadi alikuwa tayari kajiandaa kwenda Marekani, kwani tayari safari imewadia kwa ajili ya kwenda kusomea masuala ya upasuaji zaidi. Alimtaka Jafari abakie ndani ya nyumba ile kwa kijiandaa na kutotakiwa kutoka nje, kwani wakimuona wasije kumkamata na kumuua. Aliweza hata kubadilisha namba ya simu yake kwa kipindi kile, huku akiendelea kuumia kwa kumkosa Diana, lakini hakuwa na budi kufanya hivyo kwa sababu ya kuokoa maisha yake. Watu pekee aliyowapa taarifa ni bibi na babu yake kwamba hatakuwepo kwa muda kidogo kwa sababu anaendelea kimasomo. Diana alihangaika sana kumtafuta Jafari. Chuoni hakuonekana, hata kule kwa baba yake haonekani, na nyumba imefungwa kabisa. Moja ya kitu kinachomshangaza hata kwenye simu, akawa na wasiwasi mkubwa juu ya matukio aliyokuwa ameambiwa na Jafari. Alikuwa na Monica wakati huo. Unaona, nilikwambia kwamba yule sio mtu wa kawaida, na pia nina wasiwasi anaweza kuwa ni mpelelezi, maana kapotea tu ghafla. Na kama ni mpelelezi serikali nitamwambia baba alichokufanyia, na atatafutwa popote pale alipo na atalipia maumivu uliyoyapata. Alisema Monica akimsihi Jafari kuwa ni mpelelezi. Hapana Monica, hilo mimi nilikataa kabisa. Angelikuwa ni mpelelezi asingeniambia aliyoyasema. Mama yake kauliwa na watu na ugonjwa wa mama yake mimi naufahamu, kwa sababu nilikwenda kumsaidia kumuuguza pale hospitali. Alafu pia kuna watu wanamtafuta usiku na mchana wamuue. Mara ya mwisho alitoka hapa ndani kama nakumbuka, akasema kwamba anaitwa na utawala, hajarudi mpaka leo na sijamuona kwenye simu wala kwenye nini. Usiku majira ya saa 2 safari ilipata kuanza kutoka uwanja wa Mwalimu Nyerere Airport. Ilikuwa ni Emirates, ndege za falme ya Kiarabu kwa kipindi hiko ndizo zilizokuwa zinasafiri masafa marefu. Kwa mara ya kwanza Jafari anapata kutembea kwenye anga akiacha ardhi yake ya Tanzania na kuanza kuingia kwenye anga za nchi nyingine. Akiwa ndani ya ndege pamoja na Ahmad alipata kumuuliza swali ambalo Jafari hakuelewa ana maana gani kumuuliza. Jafari, kwa nini uliamua kusoma masomo ya udaktari? Sababu napenda sana kusoma ya masomo na pia nilikuwa na lengo la kumtibia mama yangu endapo kama angekuwa hai. Alafu ni changamoto gani utanazo kwenye hizo kazi za udaktari? Baada ya kumjibu na yeye akauliza swali tena. Changamoto ni kubwa. Nakumbuka tukio la mwisho ni juzi tu hapa, kuna mabinti wawili walikuja pale ofisini. Anataka atoe mimba. Kwa kweli alinichefua sana nikamtimua. Da, kweli ni changamoto kweli. Mfano mimi kuna binti mmoja hivi nimemwacha Tanzania, ila anajiweza kwa kila kitu, wazazi wake wana pesa sana. Nimempa ujauzito na akaniambia kwamba ataulea bila shaka, kikubwa ni kubali tu. Kweli nimekubali na anaulea bila shaka yoyote ile. Sawa, ila itabidi uwe makini asifahamu uko wapi na unafanya nini. Ukimsusa kwa miaka kadhaa kwa mafanikio yako yeye na mtoto atakayemzaa, basi utakuwa umefanya jambo jema sana huko mbeleni. Yalikuwa ni maneno ya kupeana faraja kati ya Dr. Ahmad pamoja na Jafari. Tukirudi huko upande wa Koplo Aren, alipigiwa simu na wasamaria wema kutoka mkoa wa Pwani nchini Tanzania Maeneo ya polini kumeonekana mwili wa mtu tayari ameanza kuharibika baada ya kufukuliwa. Aren alifunga safari kuelekea eneo la tukio pamoja na baadhi ya maaskari. Ufanyaji kazi wake ulimfanya aaminike na watu wengi. Kipindi matukio kama hayo yanapofanyika, basi yeye hufika mapema kwa ajili ya uchunguzi. Alipata taarifa hii pindi anaelekea kufanyia uchunguzi swala la Jafari ambaye tayari kasafiri bila hata yeye kujua. Aren alifika eneo la tukio na kukutana na baadhi ya maaskari wa eneo hilo. Walichunguza ile maiti na Allen alipiga picha za kutosha akifananisha na matukio aliyoelezwa na Ahmad kuhusu ndugu yake na Jafari kupotea. Hukunako ndege iliendelea kukata mawingu kwa siku ya pili sasa baada ya kupata mapumziko mafupi ya safari ndefu. Wakiwa ndani, Jafari anapata kuwaona watu tofauti tofauti ambao hakuweza kuwaelewa kwa sababu alipata kuona mmoja akiwa na bastola kwenye koti lake. Alijua kuwa si watu wazuri waliomo mle ndani. Alimueleza Ahmad na yeye kuona kweli wapo majambazi wenye lengo baya la kuiteka ndege au kusababisha mauaji. Alitoa taarifa kwa ulinzi wa mle ndani ya ndege mapema sana. Kweli walifika na wakawabaini walikuwa wawili. Walifungwa pingu na kupelekwa ndani ya chumba na kuwekwa kwa ulinzi maalum. Ndani ya uwanja wa ndege mkubwa wa kimataifa San Diego International Airport huko Los Angeles, Marekani, anaonekana Dr. Chris Darwin akiwa ndani ya gari lake kama kuna mtu anamsubiria pale kwa muda mrefu, haikujulikana ni nani. Ndege inapata kuingia ndani ya uwanja huo mkubwa wa kimataifa, upo kaskazini mwa uwanja wa Tom Bradley Los Angeles International Airport, ambao ni zaidi ya kilomita 4217.24 kutoka hapo. Ni mbali sana na haikujulikana kwa nini Chris Darwin awe ndiye dokta kumpokea Ahmad na Jafari kwa siku hiyo. Ahmad na Jafari walishuka kwenye ndege hiyo na moja kwa moja Ahmad alichunguza huku na kule kuona sehemu ya mapokezi. Anaingia hapo na kuelezwa mwenyeji wake anapatikana wapi baada ya kujitambulisha. Maeneo hayo huwa wenyeji wanaweka taarifa ambazo mgeni wake akizitaja basi ni rahisi kumweleza wapi ambako anampata mwenyeji wake. Chris Darwin anampokea mgeni wake kisha wanaingia ndani ya gari. Safari sasa kuondoka kuelekea kule ambako alipanga kwamba wafikie. Mambo yanazidi kujikoroga. Sasa Jafari anaingia Marekani, anakutana na Chris Darwin, dokta ambaye anamtibia Amerika. Kumbuka mwisho wa siku hao watu wawili wana adui mmoja ambaye ni Mr. Dan. Kumbuka Mr. Dan anamtafuta Milika kuweza kumwangamiza. Wakati huo Mr. Dan anamtafuta Jafari kuweza kumwangamiza, lakini mwisho wa siku hawa watu wawili wanakutana ndani ya nyumba ya Chris Darwin ambaye ni daktari huko Marekani. Nani anapanga kukosa sehemu inayofuata ambayo itakuwa ni sehemu ya ngapi ile? Ya sita. Nani anapanga kukosa? Nadhani hakuna. Kama unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi download SmixApp sasa hivi ukaendelea na sehemu ya sita ndani ya application hiyo. Jinsi ya kuipata, ingia Play Store, search SmixApp. SmixApp ukiunganisha maneno yote hayo, yani SmixApp ikiwa na P mbili mwishoni, basi utaweza kuipata application ya bomba kabisa na utaendelea na sehemu ya sita sasa hivi. Simulizi inazidi kunoga na itazidi kunoga zaidi kweli kweli. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya sita. Karibu sana katika sehemu ya sita ya simulizi yetu ile inayokwenda kwa jina la Pumzika kwa Amani Mr. Dan, and Rest in Peace Mr. Dan. Katika sehemu ya tano, kama nakumbuka, tuliishia pale ambapo Darwin alikuwa ameweza kuwapokea wageni wake ambao ni Jafari pamoja na Dr. Ahmad, ambapo bado hatujajua ni kwa nini awe yeye ndo ameenda kuwapokea mahala pale. Lakini kumbuka pia Diana alikuwa amefanikiwa kutoa mimba ya Jafari bila kumpa taarifa. Ni baada ya kuona kwamba Jafari ametoweka na bado haonekani wala kumpa mawasiliano yoyote yale. Nini kilitokea? Basi endelea kuwa nami ndani ya sehemu hapa ya sita, nitakujuza mengi sana kupitia simulizi nzuri iitwayo Rest in Peace Mr. Dan. Mtunzi wa simulizi ni Mudhihili Mnali na unaweza kumpata kupitia nambari yake ya simu 0686 014 541.
Lakini unaweza pia kuipata simulizi kupitia channel yake inayoenda kwa jina la Mnali Arts, lakini pia kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Lakini zaidi sana unaipata yote kwa haraka kabisa ndani ya SmixApp, unaikuta yote ndani ya application hiyo. Basi ungana nami ndani ya sehemu ya 6, nitakujuza mengi ambayo ulihitaji kuyajua kupitia simulizi hii. Jafari akiwa ndani ya Los Angeles Marekani anashangaa mataa ya kila aina ambayo alikuwa akimchanganya sana. Utofauti wa miji iliyoendelea na kwetu ni mkubwa sana. Walikuwa ndani ya ghorofa moja lililoandikwa Block 234. Walikuwa kwenye floor ya 8 kutoka chini. Chris Darwin alikodi floor nzima ya ghorofa hii kwa ajili ya shughuli zake binafsi, na Ahmad alikuwa mgeni kwa siku hiyo pamoja na Jafari. Walikaribishwa kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana mpaka Jafari akajihisi kuwa yupo sehemu muhimu kwake. Ahmad, nilipata maombi yako kuja kusoma masuala ya surgery, nami kweli nilikuwa nahitaji wanafunzi watatu tu ambao watakuwa vizuri katika mtihani niliokuwa nimeutoa online. Na hii ni kwa sababu nataka kufungua chuo changu na ndio maana nataka nipate wanafunzi watakaosambaza sifa yangu. Nilifurahishwa sana majibu yako na nikakuchagua wewe kati ya wale ambao waliweza kushiriki. Nadhani unatokea East Africa Tanzania eh? Alisema Chris Darwin. Ndio, na kwanza niseme nashukuru sana kwa kuwa ni mmoja kati ya wale walioshiriki na pia nikapata nafasi ya mimi kuwa mshindi wa kuja kupata masomo haya muhimu niliyokuwa nayawaza kwa kipindi kirefu na wapi nitayasoma. Natokea Tanzania kweli, East Africa. Ngorongoro, Kilimanjaro napasikia na natamani kwamba siku moja nije kuona hayo maeneo. Usijali bwana. Ukiwa tayari utafika na nina imani utafurahi sana. Sasa itabidi mpate kupumzika wakati naendelea shughuli zangu hapo ofisini. Sehemu ya jiko na malazi, twendeni kuwatembeze humu ndani mpate kupafahamu. Chris Darwin alianza kuwatembeza mle ndani kuanzia vyumba hadi sehemu za mariwato. Walijisikia amani sana, lakini iliwashangaza baada ya kuona chumba kimoja kimeandikwa Don't enter without permission, yani usiingie bila ruhusa. Jafari alipata ukiona kile chumba kilikuwa kwa mbali kidogo na mlango wake. Ahmad hakukiona kile chumba kwa sababu kilifunikwa kwa pazia. Waliendelea kuelekezwa maeneo kisha wakaachwa naye akaelekea kwenye chumba kile kile kilichoandikwa Don't enter without permission. Siku ilipata kuisha na wao wakiwa wanaanza kutembezwa mitaani na moja kwa moja walielekea kwenye duka la vifaa vya hospitali. Kisha wakasafiri na kwenda kwenye duka la wanyama na kununua baadhi ya wanyama kama mbuzi na kondoo, vyura na panya wa kutosha. Yalikuwa ni maandalizi ya kuanza mafunzo ya upasuaji na hivyo vyote vilikuwa ni kama majaribio yake. Nitaanza kufundisha upasuaji, lakini kwenye kutoa vitu maalum ambavyo hujawahi kuvifanya, lakini tutaanza kwa maelekezo ya darasani. Alianza rasmi mafunzo na Jafari akiwa anasikiliza na kuibia japo hayakumuhusu, na alisubiri yeye aweze kuelekezwa kilichompeleka kule. Upande wa Mr. Dani pamoja na Mbei Musyoka wapo tayari kwa ajili ya kuelekea uwanja wa ndege kupokea vijana wawili ambao walikuja kuwapelekea madawa ya kulevya. Biashara hii ni maarufu sana ndani ya jiji hilo la Los Angeles, California, na ni biashara hatari inayowindwa na polisi kila sekunde. Hivyo wako makini sana katika kuhakikisha wanafanya biashara kwa uangalifu wa hali ya juu zaidi. Mbei pamoja na vijana wengine itabidi muelekee kituo cha polisi kilichopo pale San Diego International Airport kwa ajili ya kufanya jitihada za kuwatoa vijana wetu. Unafahamu wakikaa kwa muda mrefu wanaweza kufa kwa wale walionayo. Kwa hiyo panga vijana haraka sana kwenda kuwatoa. Pale hakuna askari anaweza kumsumbua Dan 7 Gangster, alimweleza Mbei, kisha wakaelekea kwenye helikopta maalum kwa ajili ya kuwafikisha San Diego Airport. Huko nyuma Drake akiwa anaendelea kufanya kazi zake baada ya kupata ile disk drive kutoka kule ambako alihifadhi marehemu XZ. Kama inavyosemekana kuwa Mr. Mbei Musyoka amemuua. Kwa sasa inasemekana Mbei amemuua XZ baada ya kumpeleka mbali sana maeneo yale. Safari hiyo iliwafikisha hadi uwanja wa ndege wakiwa kama raia wema waliotoka pale wakiongozwa na Mkenya Matata Bwana Mbei Musyoka, huku akiwa anafuatwa na kundi la vijana makini kwenye kazi. Hata baada ya kufika, Mbei alipata kuingia hadi kituo cha polisi kilichopo karibu na uwanja ule wa kimataifa, kisha akapata kuongea na askari wale waliokuwa mle ndani. Lakini ilionekana kuwa ni ngumu sana kuwatoa, na ndio hapo hapo Mbei akapanga plan B na wale vijana wake wakawakamata baadhi ya askari na kuwaweka chini ya ulinzi mkali, huku akiingia selo na kuwatoa vijana wale wawili. Haikuwa kazi ndogo kwa sababu risasi zilianza kulindima na Mbei Musyoka, mpelelezi wa kujitegemea, hakufanya ajizi zaidi ya kuwanyanyasa wale askari. Kutokana na kiza kilichotanda, walifanikiwa kuwafanyia unyama wale askari na kuondoka na vijana wao kupitia helikopta na baadaye kushuka na kuingia kwenye gari maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya kazi hiyo. Huku nyuma waliacha maswali mengi sana kwa watu wengi kwa kitendo cha Dan 7 Gangster kuvamia kituo cha polisi. Walimshangaa sana Bwana Mbei uharaka wake wa kufanya maamuzi kwenye wakati mgumu kama ule. Hatimaye wanafika kwenye eneo la siri na kuwafikisha wale vijana huku wakiwa wameloa damu kutokana na kazi nzito waliokuwa wanaifanya. Waliacha msala wa kutafutwa huko na kuonekana kundi lile la Mr. Dan kuwa ni tishio kubwa sana. Hata baadhi ya magenge ya mtaani Dan 7 Gangster lilipata kuyachukua na kuyamiliki yeye, na biashara nyingi za madawa zikafanikiwa kwa sababu ya kuwepo ulinzi mkubwa. Wale vijana walikuwa wamemeza kete kadhaa za madawa ya kulevya kama sample kuja kujaribu kama zitafaa, kisha waweze kupeleka mzigo kamili. Mr. Dan, nadhani mpaka sasa mitaa mingi naifahamu, kwa hiyo naomba nianze kazi ya kumfuatilia Amerika hatua kwa hatua ili nipate kuimaliza kazi iliyonileta hapa, alisema Mr. Mbei Msyuko na kumfanya Dani kutabasamu. Alimshika kwenye bega kisha akamwambia, haina tatizo, wewe endelea na majukumu yako, lakini tayari kikao cha kubadili jina la kampuni kipo karibu kuanza. Kwa hiyo wakati tunafanya, kumbuka kwamba inabidi tuwe makini na hicho kikao kizito kitakachohusisha watu wa serikali. Kwa hiyo mambo yote yatatakiwa kusitishwa kwa muda. Sawa, nimekuelewa sana. Kwa hiyo usiwe na shida yote kuhusiana na mimi, ila ningeshauri mapema sana kampuni kuwa Dan Gangster. Mr. Mbei Msyuko alianza kupanga maeneo rasmi ya kwenda kufanya kazi yake baada ya kutambua familia ya Amerika wapi inapatikana. Wakati huo bado Amerika hakujulikana wapi alipo kwa kipindi chote hiko walichokuwa wanamtafuta. Akiwa maeneo ya nyumba ambayo wanaishi wazazi wa Amerika, alianza kuongea lugha ya kabila moja wapo la Kenya kwa sauti ya juu ya kulalamika kuwa Waafrika wanaonewa. Sauti ile ilipata kupenya hadi kwenye ngoma za masikio ya Bwana Wilfred Okobe. Akiwa na mke wake Bi Wilfred, alisikia ile lugha na lafudhi ya Kenya kabisa na wakaamini kuwa ni ndugu yao kwa sababu wanakaa nchi moja. Maneno makali yaliyotolewa na Mbei Musyoka ya kulalamika kuonewa kwa watu wenye ngozi nyeusi iliwafanya wengine wasielewe wale wazungu, wakimwangalia tu na kumzunguka, lakini lengo lake hasa ilikuwa ni kujitokeza kwa Bwana Wilfred Okobe maeneo yale ili apate kuanza kazi yake rasmi. Hii ni kwa sababu alikuwa na ile picha yake, kwa hiyo anamfahamu pindi akimwona. Bwana Wilfred Okobe akiwa ndani na mke wake anaona uvumilivu unamshinda, akaelekea dirishani na kuchungulia nje kupata kujua kinachoendelea. Alipata kumuona yule jamaa akiwa amevaa nguo za ajabu ajabu kama ombaomba na watu wengi wakiwa wamemzunguka huku wakimcheka. Mume wangu, aliita Bi Wilfred. Ndiyo mke wangu. Unawaza nini mume wangu? Aliuliza Bi Wilfred. Nawaza jinsi gani naweza kumsaidia mtu wetu. Inaniuma sana kuona Mkenya mwenzangu anateseka kiasi hiki na wakati sisi tupo hapa tunamwangalia. Tafadhali mume wangu, usishawishike na hiyo lugha ukatamani kutoka. Wengine ni watu wabaya tu kwa sababu hujui kilichomkuta mpaka anakuwa hivyo. Kwani hata wabaguzi wakiona kwamba namtetea huyu hali ya kuwa sisi tumeshazoeleka, basi watafanya kila kitu kibaya. Na kama nakumbuka mwanetu Melik alitaka kutotoka hata kwa shida gani mpaka yeye mwenyewe atakaporejea safari zake. Ila ni kweli, ngoja niachane naye, ila huu unyanyasaji utaendelea hivi mpaka lini mke wangu? Alisema mzee Wilfred Okobe. Japo Mbei Musyoka kutumia ile njia haikuweza kuzaa matunda wala kuhisi kama anaweza kutokea mtu mwenye kufanana au kujua lugha anayoiongea. Aliachana na ile njia na ndipo akaondoka lile eneo huku akichunguza kwa makini ile gorofa, kwani tayari alishalitambua. Upande wa pili, Mr. Chris Darwin anawaita Jafari na Ahmadi kwenye kile chumba ambacho kilikatazwa kuingia pasipo ruksa yake. Baada ya kuingia ndani, palikuwa na chemba nyingine ndani humo iliyokuwa imefunikwa na pazia ule mlango wake. Nimewaleta kwa lengo moja tu. Kuna mtu hapa anamhudumia yapata ni wiki sasa na muda wa kumruhusu umeshawadia. Huyu mwanamke alipatwa na shida kubwa sana huko alikotokea na anahitaji abadilishe uso wake na kuwa na uso hapa. Aliwaonyesha sura ya mwanamke mmoja anayejulikana kwa jina la Ayami. Huyu mwanamke ni Mjapanese na alimchagua huyo ili kujifananisha naye asipate kutafutwa. Ayami ni mwanamke wa miaka mingi iliyopita na leo Chris Darwin anairudisha sura ya Ayami kwenye uso wa Amerika. Walielekezwa huku Jafari na Ahmadi wakiendelea kuandika kwa wale wanaoelekezwa. Masomo hayo Jafari alitokea kuyapenda sana na kuyaelewa kwa haraka mno, tofauti na masomo aliyokuwa anasoma hapo awali akiwa Tanzania. Jafari aliyapenda kwa sababu yanafundishwa kwa vitendo vya waziwazi na yeye kupata kujionea moja kwa moja. Chris Darwin aliendelea kueleza kuwa mwanamke huyo amegharamia kiasi kikubwa sana cha pesa Na fedha ili abadilishe uso wake na maadui wake wasipate kumuona na kumgundua kirahisi. Sasa inakuwaje mtu anabadilisha uso wake na kuchukua mwingine? Aliuliza Jafari kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu alikuwa ni mzuri kwa nyakati alizokuwa amekaa huko. Mtu anafikiri kubadili uso wake kwa kuchukua mtu mwingine kwa sababu mbalimbali, ikiwemo hataki uhalisia wake, yani anauchukia uhalisia wake. Mfano wewe Jafari unaweza kuchukua uso wa Ahmad dokta wako. Pia mwingine anabadili kuepuka dhama ya maadui zake wanamtafuta mara kwa mara, na pia hii inasaidia kuepushana na hatari kama niliyokuwa nimekuambia mwanzo. Alijibu ipasavyo Chris Darwin huku akiandika kwenye ubao maalum waliokuwa nao mara pale. Sawa, je, inachukua muda gani kubadilisha uso na je unaukata ule wa kwanza au unafanyaje? Aliendelea kuhoji maswali zaidi kiasi kilichomfanya Ahmad ampende sana Jafari. Ni kweli muda mrefu unachukua na kuna aina mbili. Kwanza unaweza kumpaka dawa hii hapa uso mzima na kumbandika lile nylon maalum ambalo linakuwa na sura ile ambayo anaitaka. Na kwa muda kadhaa ile nylon inamshape ile ngozi yake na kuifuata ile nylon alafu inapotea. Njia ya pili tunatumia cosmetics, yani dawa za kuchonga sehemu husika. Dawa hizo zinaweza kumbadilisha mtu maungo yake na nitaonyesha njia nzima japo ni somo labda mrefu sana. Waliendelea kusoma na ndipo Chris Darwin alipofungua kile chumba kilichokuwa kinafuka moshi wa dawa na ndipo alionekana mwanamke akiwa amelazwa sehemu maalum. Ahmad alipata kuuliza jina la huyu mwanamke anaitwa nani? Alitajua jina lake na yeye akaliandika kama moja ya mfano. Anaitwa Amerika, anatokea Kenya na ni Mwafrika mwenzenu. Oh, sasa inakuwaje mtu mwenye rangi ya kipekee tena Mwafrika anabadili ngozi na uso wake? Alipata kujiuliza kimya kimya mwenyewe huku akiendelea kuandika. Walitoka hapo na kurudi sebleni kwa ajili ya mambo mengine. Siku iliyofuata Ahmad na Jafari wakiwa chumbani wanasoma vitabu mbalimbali. Ahmad anakumbuka jambo na kumweleza Jafari. Asa Jafari, unakumbuka ahadi niliyokupa wakati tunatoka Tanzania kuwa utakuja huku nikupeleke shule ukasome? Nakumbuka, ila sioni umuhimu wa mimi kwenda shule kusoma kwani haya ninayosoma hapa nadhani yanatosha sana. Jafari, hapana bwana, useme hivyo. Haya masomo kwa sasa kwako hayana faida kwa sababu inakubidi ujue mengi ya nyuma na ndipo ujue haya. Na ndio maana kila kitu kwako unakiona kigeni. Ila nitaongea na dokta hapa na nitakutafutia shule nzuri ambayo utaipenda na lengo nataka usahau kabisa mambo ya kule kwanza. Hapo baadaye ndipo utaweza kutafuta baba yako ni watu gani. Sawa, haina shida, nitafurahi pia. Ehe, vipi kuhusu afande Ale, ni ulipata kuwasiliana naye? Umenikumbusha jambo la muhimu sana. Lakini hata hivyo sitoweza kumpata kutokana na namba ninazotumia huko. Na sisi tumebadilisha namba zetu. Hata ya WhatsApp namba yake mimi sina. Sawa, nitakuwa naangalia taarifa habari kupitia YouTube ili nipate kujua nini kinachoendelea zaidi Tanzania. Huku nako Mbei Musyoka anapata kuingia kwenye gorofa hii wanayokaa wazazi wa Amerika. Taarifa hizi alizipata kwa Drake ambaye aliahidi yupo tayari kufa ili Amerika apatikane na kwa hali yoyote ile atatoa siri kwa sababu anaamini baada ya kupelekwa hospitali kile kidude kimetoka, na ndio maana Amerika hamsumbui, bila kufahamu ya kuwa Amerika ana mpango mbaya sana na kundi hilo la Mr. Dan linalojulikana kama Dan 7 Gangster. Baada ya kuingia alikodi na kupanga vyumba ambavyo vimepakana na Wilfred Okobe kwa makusudi ili urafiki uwe mkubwa na aweze kumiliki mali bila wasiwasi na kumpatia Mr. Dan. Wakati huo bado Mr. Dan anapata mshangao juu ya ile taarifa ya XZ kuuliwa. Anamuita Michael kisha anakaa naye sehemu moja nzuri kwa ajili ya mapumziko. Michael, unajua XZ japo alitaka kunifanyia unyama lakini ni kijana alinisaidia mambo mengi sana mpaka kufika hapa. XZ tatizo lake ana tabia ya wizi. Na si hili tu, alinibia mafaili yangu yote na nikakuta yako kama yalivyo. Ana shida hiyo, muda mwingine akili yake inamtuma tu vitu tofauti. Je, ni kweli Mbei amemuua XZ? Bosi, baada ya kukamata tukampeleka kwenye kile chumba ile siku ukatuacha pale. Mbei akataka tumwachie yeye na XZ na atajua anafanya nini ili kupatikana kwa hiyo disk drive. Na baadaye anakuja kutuambia kwamba kashaipata na kamuua kisha kaenda kumtupa avocado. Lakini kutoka hapa hadi huko avocado ni yapata kilomita 4019.98. Sasa kasafiri muda gani na kwa usafiri gani, hapo ndipo najiuliza mpaka leo. Hata kama na helikopta nani kampeleka, hali ya kuwa yeye hapa ni mgeni. Ningekushauri kumchunguza vizuri rafiki yako. Okay, sasa nenda kasimamia biashara nzima inayokwenda kufanyika usiku. Hakikisha unachukua pesa na dawa zote zinarudi hapa. Na pia usipoteze hata kijana mmoja. Mr. Dan alielekea kupumzika baada ya kutoa maelekezo.
Akiwa chumbani anaanza kufanya mawasiliano na Morris Tanzania kwa njia ya WhatsApp. Morris, message ya Mr. Dan. Ndio baba, nakusikiliza. Kazi inaendeleaje na hapo nyumbani mambo yanaendeleaje? Kazi inaendelea na vijana kama sita hivi naweza kuwasafirisha kesho kutwa wakaanza safari ya kuleta mzigo. Nisha wakatia tiketi kabisa. Ila kuna yule askari aliyekuja kipindi kile anaitwa Aren. Anaanza kutusumbua sana kipindi kawa mkali na inafikia mpaka kututisha. Anaanza kusumbua, anafanya nini tena huyo mpuzi? Tulifanikiwa kumwele babake na kijana Jafari. Sasa maiti yake imeonekana na sisi tulimfukia usiku wa manane na baada ya wiki moja ndio ikajulikana na watu wa eneo hilo. Na shangaa anakuja kwetu direct kila siku na kufanya uchunguzi. Akilisi gari langu japo hajaliona mpaka sasa. Okay, nadhani mtoto anaitwa Jafari, fanya juu chini umtafute. Mtumie Diana, mwambie kwamba inabidi afungishwe ndoa na baba amekubali na sasa amlete hapo nyumbani na kisha mtacheza mchezo wa ajali kwenye gari na kumsababishia umauti. Huyo ndiye atakuwa anampa taarifa huyo askari Aren, sawa? Sawa baba, ila tumejitahidi sana kufanya hivyo lakini haonekani. Ngoja niendelee kufanya uchunguzi zaidi. Naweza kumpata na nitakupa jibu mapema. Sawa kijana, na kuaminia huko utawala ni wako na hakuna mbuzi anaweza kusumbua. Chunga, yeyote anayejifanya mjinga mchinje kula supu. Kweli baada ya maelezo ya Morris alijiandaa kwenda chuoni kwa Diana bila kumpigia simu. Wakati huo Diana na Monica walikuwa darasani, mwalimu aliyekuwa anafundisha baada ya kumaliza kipindi anaanza kuwaeleza jinsi ya kupambana kimaisha baada ya masomo. Mnajua vijana msibweteke, fahamu ya kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha yako kwa sasa. Mnajua ile kijana ambaye alikuwa anasumbua kwenye somo mkawa mnamuita Mr. RIP yupo wapi? Wanafunzi walihitaji sana kujua Mr. RIP yuko wapi kwa sasa. Asa Diana alitega sikio akiwa makini sana kwani hana taarifa yoyote ile ya kujua Jafari yuko wapi. Basi nitoboe siri kwa sababu mwezi na kitu umeshapita sasa. Yeye kasafiri kaelekea Marekani na ndiko anakosoma sasa. Hapa tunajifunza kuwa ukiwa na bidii watatokea watu wa kukusaidia kama kijana Jafari. Hapo ndipo Diana anapata habari ya kwamba Jafari hayuko Tanzania kaelekea Marekani kusoma baada ya kumpata mdhamini. Lakini kwa nini hakumwambia kama anaondoka, ana maana gani? Ni swali alilopata kujiuliza sana Diana. Baada ya kuruhusiwa kutoka, yeye na Monica waliendelea kuwa pamoja huku wakiwa wanaulizana. Diana, nilikuambia kweli mwanaume sio kuwa na wewe. Angekuwa na mapenzi ya kweli angekuaga na mngejua kwamba anaondoka vipi. Yaani ni bora hata ulivyoitoa mimba yake, alisema Monica. Jafari kwa nini unanifanyia hivi? Sababu kubwa ni nini? Ila nitamfuata huko kwa sababu babangu yupo huko kwa muda sasa, na lazima nijue kwa nini amenitoroka. Hapo hapo simu inaita, anaangalia alikuwa ni kaka yake. Alipata kupokea na kumsikiliza kisha akamueleza Monica kuwa kaka yake anamsubiria pale maeneo ya hospitali. Diana alimuaga Monica kisha akaelekea kule ambako kaka yake anamsubiria akiwa na gari jipya. Diana, nimepata kuongea na baba jana. Kanigombeza sana baada ya kuona na kunyima uhuru wako kuona Jafari umpendaye. Sasa kaniagiza kwamba umlete nyumbani ili tupange mambo ya harusi yenu mapema sana, na baba atafurahi sana kwa sababu hataki kuona ukiwa na huzuni muda wote. Diana alianza kutokwa na machozi. Anakumbuka Jafari ambaye muda mfupi kaambiwa kwamba yuko Marekani. Alianza kulia huku akimkumbatia kaka yake kisha akawa anampasha habari ambayo hata Morris alishtuka sana. Kaka, nadhani si bahati yangu kuwa na Jafari. Leo nimepata taarifa ya kwamba mpenzi wangu kasafiri kuelekea Marekani kusoma baada ya kumpata mfadhili na akamsafirisha. Ana mwezi na wiki sita tangu aondoke. Sasa nadhani kwamba itashindikana kwa sababu hata mawasiliano naye sina kabisa. Morris alishtuka baada ya kusikia kuwa Jafari yupo Marekani. Da, mdogo wangu pole sana. Ila fahamu yupo Marekani mji gani na eneo lipi? Kwa sababu yupo huko atafanya kila liwezekanalo ili ampate na kuongea naye. Sawa mdogo wangu? Kwanza hizi habari kuambia nani? Hebu muulize kwanza. Pia usijali kwa sababu kwa sasa tupo bega kwa bega na wewe. Hapo hapo Koplo Allen anaonekana akimsubiri Morris karibu na gari lake akiwa kwenye vazi la kawaida. Baada ya kumaliza mazungumzo kati ya Morris na dada yake Diana, basi alipata kumwacha akaendelea na shughuli zake za masomo na yeye akageuka nyuma kutaka kuondoka. Kwa mshangao usio wa kawaida anamuona Koplo Allen akiwa anamwangalia kipindi chote anaongea na ndugu yake Diana. Aligeuza uso wake na kuangalia kule ambako Diana anaelekea, kisha akamwangalia Koplo Allen, kisha anavuta pumzi ndefu na kutaka kumkwepa Koplo Allen ambaye tayari alishajiandaa kumuita Morris. Allen anamuita kwa ishara na ndipo Morris alitazama kule ambako gari yake imepaki, anaamua kumfuata Koplo Allen hadi pale alipo. Mr. Morris, karibu sana, naona ulikuwa unaongea na dada pale.
Alichombeza Koplo Aren na kumfanya Morris amwangalie kwa hasira sana hadi Aren akashangaa. Vipi kijana, una shida gani? Mbona kama umekasirika baada ya kusema neno hilo? Aliongea Aren. Hebu jaribu kueleza shida yako maana nina shughuli zangu muhimu za kwenda kuzifanya. Alinyosha mkono wake wa kushoto na kuangalia saa yake ya mshale. Alikuwa anatazama muda ili apate kuendelea mambo yake mengine. Sawa, napenda kukupa taarifa kuwa muda si mrefu ushahidi utakamilika. Na pindi ukikamilika kuwa ile maiti ni ya baba wa yule dogo, basi fahamu kuwa wewe pamoja na baba yako mtakuwa na hatia za kujibu. Alisema Bwana Aren akifungua mlango wa gari yake ili apate kuingia na kuondoka eneo lile. Tafadhali usijaribu kuifuatilia familia ya Bwana Dani. Hakika utapotea, na kama unabisha ngoja ni kuchezesha mchezo mmoja mdogo tu ambao utakuja kuumiza kichwa. Morris alikuwa na jeuri sana, aliamini sana kuwa pesa ndio kila kitu kwake. Alimwacha kwa jeuri kisha yeye akaelekea kwenye gari yake. Na baada ya kuingia ndani ya gari alipata kuliona gari la askari likiwa linaanza kuondoka eneo lile, na Morris alimwambia jamaa mmoja mule ndani apate kukodi pikipiki na kumfuatilia hadi anapokwenda kuishia. Alitoka na kuanza kufanya safari ya kumfuatilia hatua kwa hatua huku wao wakiondoka zao. Siku ya pili Allen alidamka na kuanza pilikapilika zake za hapa na pale kutokana na majukumu mazito alionayo. Aren alijiandaa tayari kuelekea chuo cha Muhimbili. Lengo na madhumuni yake ni kwenda kuonana na Diana ili apate kumhoji kwa baadhi ya vitu. Jambo anataka kulifanya haraka sana ili hata Morris asipate kujua chochote kile. Alibadilisha hata gari ili tu asipate kujulikana, huku akiwa amebeba begi ndani mkiwa na vitu kadhaa. Mwendo wa lisaa na nusu ulimfanya kuingia maeneo ya chuo ambacho Diana anapata kusoma. Ulikuwa ni wakati wa mapumziko kwa maana ni Jumamosi. Aren alikuwa makini sana kuanza kuulizia kwa sababu siku ile alipata kumuona jengo ambalo aliingia. Yeye pia aliingia humo na kuanza kutembea ndani ya korido. Alipokutana na dada mmoja alipata kumuuliza kuhusu Diana. Samani, sijui Diana anakaa kwenye jengo hili? Diana mtoto wa Mr. Dan? Ndio, nadhani ni yeye. Anakaa chumba namba 23. Ah, nashukuru sana kwa msaada wako. Ndipo Aren alifungua kwenye begi lake kisha akatoa makavu ya simu kila aina, kisha akatoa michajio ya simu na vitu vingine vingine. Baada ya hapo alianza kutembea kama muuza vifaa vya simu, ikiwa ni njia mojawapo ya kuwa karibu na Diana. Alifikia kile chumba na kukiangalia vyema huku akifananisha ile namba aliyoambiwa na dada hapo nyuma. Na baada ya kuhakikisha alitaka kugonga, lakini akasita kidogo, na ndipo akarudi zake nje hadi kwenye gari lake, kisha akaviweka vitu ndani ya gari na kuondoka eneo lile. Haikujulikana jambo gani alipata kuliwaza baada ya kufika kwenye kile chumba. Kipindi hiko hiko Diana akiwa ndani anaingia Patrick aliyekuwa mpenzi wa Diana kipindi cha nyuma kabla ya jini mkatakamba Jafari kuingilia mapenzi yao na kukatika. Patrick bado hajachoka hata kidogo kumfuatafuata Diana, na baada ya kusikia kuwa Jafari hayupo nchini, basi aliona ndo njia rahisi kwake yeye kujitanua na kurudisha penzi lake. Diana, najua umeumia kwa kiasi kikubwa sana kumpoteza Jafari aliyekuwa unampenda. Jafari hakuwa na lengo zuri na wewe. Tambua mimi ni yule yule Patrick wako ninayekupenda sana. Patrick yule yule anazidi kuchunga usiku na mchana. Nakupenda sana. Jaribu kurudisha mapenzi yako kwangu Diana. Nipo tayari kuja hata kwenu kwa ajili ya kufanya jambo la ndoa na wewe. Alizungumza mambo mengi sana kiasi hata Diana alibaki kumwangalia tu akiwa anaongea. Patrick, nakuomba uniache akili yangu itulie kidogo. Nahitaji kupata muda mwingi wa kutuliza akili hasa kipindi hiki cha mapumziko ya wiki. Baada ya hapo nitakutafuta, tutaongea tu. Diana aliongea huku akiwa anatandika kitanda chake kwa ajili ya kulala. Ilikuwa ni jioni, muda wa michezo ukiwadia, ndipo Patrick alimlazimisha watoke wawili hao kuelekea nje kwa ajili ya kutoa mawazo mawili matatu. Diana na Patrick walionekana kuwa pamoja na safari yao iliwapeleka mahali fulani hivi pazuri kwa ajili ya kupumzika wawili hao, huku wakipiga stori mbili tatu hivi. Pembeni walikuwa wasichana kama sita na wao wakiongea habari za umbea za hapa na pale kwa sauti iliyowafanya Diana na Patrick kusikia kabisa. Diana, huu ndo wakati wako kutulia na kufurahia maisha yako ya mahusiano baada ya maumivu makali kutoka kwa Jafari. Naam, ni kweli nimeanza kumsahau Jafari, lakini najiuliza pindi ikija kujulikana kwamba hayupo au akijua kwamba nipo na wewe tena atajisikiaje? Kwani kuna shida? Si mwanzo tulikuta sisi afikisha akaingilia mambo yasiyomuhusu? Hapana, mimi ndio nilimlazimisha kwamba anipende na siye kunitaka mimi. Na ndio maana nakuwa na mapenzi ya dhati juu yake, lakini sina budi kuanza kumsahau taratibu, kwani huko Marekani anaweza kumpata mtu mwingine. Hey, yani mnajua Jafari nilikuwa namtamani sana.
Kijana ana akili kama kashusho tu wanaoteshwa. Ila jamani, mimi nahisi kwamba Jafari akirudi nitajitongozesha mpaka nikubali. Hata kwa pesa nitampa. Na kokote kule atakokaa mimi niko tayari kwenda. Alisema mmoja wa mabinti kati ya wale sita. He, ama kweli sio utani. Ngoja arudi, tutapigana vikumbo hapa hapa. Maneno yale Diana alipata kuyasikia ikamfanya aumie sana, kwa sababu anayemuongelea yeye ndiye mali yake, japo anasema anamsahau. Patrick, naomba tuondoke hapa, hawataniharibia siku bure. Patrick na Diana walitoka eneo lile. Upande wa Morris tayari ametoa taarifa kwa baba yake na kuomba msaada wa kumtafuta kijana huyo anayejulikana kwa jina la Jafari. Inaonekana kuna siri nzito sana iliyojificha ndani ya familia ya Jafar na Mr. Dan. Baada ya Mr. Dan kupokea taarifa ile, anaiweka mezani na kumkabidhi Michael akiwa na ile picha waliopiga watatu, Jafari, mama yake Jafari na Diana. Sasa Michael, unakumbuka nilikwambia nini kinaendelea kuhusu hii kampuni ambayo tayari naanza kuibadilisha jina kutoka GMT Tronic Company hadi Dan 7 Gangster? Sasa yule mbuzi bwana Kombo baada tu ya kumua mkewe pia tayari tumemmaliza, na huyu hapa ni mwanangu. Sasa ana mahusiano na huyu mbuzi hapa anaitwa Jafari. Kumbe Tanzania katoka na sijui nani kamleta, yupo huko California na bado sijajua anakaa maeneo gani, nataka nimsambaratishe. Aliyasema hayo Mr. Dani baada ya kumuonesha picha bwana Michael. Okay, sasa tunampataje na kwa nini umue kama mama yake na baba yake umeshamuua na kuna nani ambaye tusumbua? Huyu kwanza shamtia mimba mwanangu, ila ameshaitoa. Alitaka kumfanya mwanangu asiendelee na masomo. Pili, nikimwacha huyu hapa atakuja kunisumbua sana hapo mbeleni. Sawa mzee, nimekupata, haina shida kabisa na tupo pamoja. Nitaifanya hii kazi eh. Wapi alipo sasa? Isikusumbue. Crop hii picha afu tumpate huyu, kisha toa kopi za kutosha alafu gawa karibia mji mzima kwa yale maeneo ya wahuni pamoja na shule zote. Michael alikubali ile kazi, lakini hakutaka aianze kazi mapema, akaamua kwenda kwa Mbei Msyuko ambaye yupo kwenye mawindo makali ya kutafuta familia ya Milka. Alimpigia simu na Mbei alipata kutoka nje kuja kumsikiliza Michael. Boss katoa kazi hapa muhimu sana. Alimpa picha. Huyu si mtoto wa boss aisee. Niliongea naye kuhusu mtoto wangu kuja kumuoa huyu. Haya sasa, kazi iliyopo ni kwamba anatafutwa huyu dogo alimpa mimba binti wa bosi na akakimbia, yupo huko Marekani. Kwa hiyo una maana huyu binti ni mjamzito sasa hivi? Ndio hivyo mkuu. Mbei alishtuka sana kwa ndoto zake ni kumuozesha mtoto wake kwa binti huyu wa Mr. Dan na tayari ameshakubaliana naye tayari. Okay, amesema anapatikana baada ya kufika huko. Aise, taarifa ipo kwa Morris na bado anaendelea kufuatilia mpaka pale atakapojua uhakika wa hapa Marekani kwamba kaelekea wapi. Sawa, haina shida, ila Wilfred Kobe halina haraka sana. Mwambie boss akupe taarifa kamili tena, huyu nitakuja kumuua zaidi yule mpuzi XZ. Huyu ataonja kifo kibaya sana. Plani inapangwa kutafutwa kwa Jafari bila wao kujua. Taarifa ya kujulikana kwa Jafari yupo Marekani imetoka kwa mwalimu wa chuo ambacho Jafari alikuwa anasoma hapo awali. Morris alifanya jitihada za kumfuatilia Aren hadi anagundua eneo ambalo anaishi. Wakati huo huo Aren anamfuatilia Diana kwa ukaribu sana bila Diana kufahamu. Morris akiwa na vijana wake anawatuma kwenda kumua Aren baada ya kujua anaelekea mkoa wa Pwani. Vijana wawili walipata kulifuata gari la Aren kwa nyuma, huku Morris akielekea utawala wa chuo kumuulizia mkufunzi mmoja anayejulikana kwa jina la Kennedy. Morris anaingia kwenye ofisi ya mwalimu huyu akiwa na zawadi tele mkononi mwake kwenye mfuko. Anakaribishwa kwa hamasa sana na huyu mwalimu kwani Morris anamfahamu vyema. Ah, bosi, karibu sana bwana. Hivi mzee Dani yuko wapi? Na maana tangu nimuone ni muda mrefu sana eh? Ah, kweli baba amesafiri kazi yuko Marekani kwa sasa. Ila ujio wangu si wa kuchelewa. Nina maongezi kidogo machache na wewe ambayo ungenisaidia sana kunipatia. Ah, we haina shida katika hilo. We chochote kuhusu nduguyo mimi nitakujuza. Alikabidhiwa ile mifuko pamoja na 500,000 mkononi kisha akaziweka mfukoni, na baada ya hapo ndipo akanyanyuka kwenda nje kuongea. Niambie. Bwana, yule mdogo wangu Diana alifanya makosa makubwa sana na yaliyomkasirisha sana baba. Alikuwa na kijana mmoja hivi hapa anaitwa Jafari, alikuwa na mahusiano na mdogo wangu. Sasa huyu kijana nimepata historia yake kuwa ni kijana mbaya sana. Na ni kweli ana akili, lakini anafanya biashara ambayo si nzuri kwa ndugu yangu. Ana tabia anaishi na mwanamke kisha anamuuza kwa watu wanachukua sehemu za siri za mwanamke huyo, na hiyo ndio biashara yake. Ha? I say, kumbe hata nilikuwa namuona tu huyu mtu mambo yake anakuwa karibu karibu na wanawake hivi sana hata tukiwa darasani yani. Ehe.
Basi Diana kanipa taarifa kwamba huyu jamaa yuko Marekani na wewe ndio uliotoa taarifa hiyo, na hebu niambie ukweli kuhusiana na hilo swala. Hapo mwalimu akaanza kutoa ya moyoni bila kujua kuwa ni bomu analotumbua anaweza kusababisha maafa makubwa. Bwana, nikiwa kwenye kikao mkuu alizungumzia hiko kitu na kumsifia sana huyu kijana Jafari. Na ndipo akasema kwamba amepata nafasi ya kuondoka hapa nchini na tunategemea anaweza kuwa daktari mzuri sana wa kutusaidia eneo hili. Sasa mwalimu, huko Marekani kaenda eneo gani na nani alienda naye? Kiukweli bado sijapata kumfahamu vyema mtu aliyekwenda naye, lakini nasikia kuwa ni daktari mkubwa sana anayehusika na mambo ya upasuaji. Alikuwa hapa hospitali. Sasa kuna zawadi yako kubwa tu endapo ukinipa jina la huyu daktari pamoja na mawasiliano yake, kwa maana nataka kumtahadharisha kuwa asimwamini huyu kijana. Tayari mabinti kadhaa wameshafanyiwa tabia mbaya, na si hilo tu, kamua mpaka babake mdogo. Na huko kijijini bibi na babu zake walikimbia nyumba baada ya kumchoma mama yake kwa sindano ya sumu. Aliendelea kukandamiza uongo uliozidi mipaka na kumfanya yule mkufunzi kuamini kabisa kuwa Jafari hakuwa kijana sahihi pale chuoni. Hapo hapo ndipo akaanza kutangaza kwa baadhi ya wanafunzi sifa mbaya ya Jafari. Haikuwa sifa yake bali ile ni chuki ya Morris na mpango wa Morris kumfanya Jafari aonekane mbaya. Kama usemi wa wahenga unavyosema kuwa mpe paka jina baya kisha muue, hakuna atakaye kulaumu. Na ndiyo ambayo inatokea kwa Jafari. Upande wa Jafari na Ahmadi akiwa ndani na bwana Chris Darwin waliweza kuweka ratiba ya kila siku. Sasa Jafari, kuna shule nzuri sana nafundisha udaktari na nitakupeleka huko kesho. Na pia ndani ya shule nimependa kwa sababu ina mashwati, utajifunza kuweka mwili wako vizuri. Na nina imani hata hao ambao wanakutafuta kama ulivyokuwa unanihadithia hawatofanikiwa kabisa. Si nitashukuru sana na utakuwa umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Sawa basi, utajiandaa kwa ajili ya kesho kwenda. Ila msisahau kumpatia chakula dada kule chumbani, kwa sababu leo usiku nitamtoa na ataanza kupumzika hapa sebuleni. Chris Darwin alipata kuondoka kuelekea kwenye matembezi yake na kuacha Ahmad akiwa na Jafari. Masomo anayosoma Ahmad ni tofauti na level kubwa kwa Jafari, hivyo baadhi ya mambo mengi alikuwa anaelekezwa na Ahmad. Jafari alienda kumpa chakula yule msichana aliyeambiwa, lakini alimwangalia sana jinsi uso wake ulivyokuwa sawa na ile picha ambayo alivuta taswira na kuona inafanana kabisa. Jioni ilivyotimia alikuja Chris Darwin na kumtoa yule mwanamke, na hakuwa mwingine zaidi ya Amerika. Alichukua mwezi kukaa sawa uso wake na kuweza kuongea vizuri. Baada ya kukaa sawa zaidi, walipiga story mbili tatu na Jafari. Ulikuwa unaitwa Amerika na sasa unaitwa Ayami kwa sababu sura yako inafanana na hii picha hapa. Ni kweli nampenda sana huyo na ndio maana nikapenda sana kufananishwa naye. Gharama kubwa sana imetumika kwa ajili ya kufanikisha hili. Siku baada ya siku Jafari alipata kuzoeana na Amerika ambaye sasa anajulikana kwa jina la Ayami kama Jafari na Ahmadi walivyozoea kumuita. Melika sasa akawa na uwezo wa kuchukua simu na kuanza kufanya mawasiliano kwa familia yake ili kuweza kuwatakia hali baada ya muda mrefu sana. Alifurahi sana kuona wazazi wake wamepata kufurahi na ndipo akapata wazo la kuwahamisha pale kwenye nyumba na kutaka kuwapeleka makazi mapya. Melika akiwa njiani kuelekea sehemu ambazo wazazi wake wanaishi, anapata kuona karatasi ikiwa imeshikwa na muuni mmoja wa mtaani ikiwa inaonyesha wanted na picha. Alijiuliza sana kuwa ni mtu gani huyu ambaye anatafutwa kwa kiasi hiki mpaka serikali inaamua kutoa matangazo kwenye makaratasi. Moja kwa moja hadi kwenye ile nyumba akiwa anapandisha juu alipata kukutana na Mr. Mbei Msyuko. Hakumfahamu na wala Mbei hakuwa anamfahamu vyema na kuwa bwana Mbei kapanga pale kwenye ile nyumba kwa ajili ya jambo gani muhimu. Alipiga hodi Milika na mama yake alikuja kufungua, anashangaa kumwona mtu mgeni machoni mwake, lakini Milika alijitambulisha, lakini anashindwa kujulikana kwa sababu ya uso wake kubadilika kabisa. Anajitahidi kuwaeleza hatua moja mpaka nyingine na ndipo anakubali kumfungulia mlango. Lakini baba yake alisikitika sana kumwona mtoto wao amebadili uhalisia wake. Mama, nadhani nishawaambia kuwa ninaandamana na yule jamaa ambaye alidai kwamba atanisaidia na akanitelekeza. Yule ndiye aliharibu ndoto ya maisha yangu kipindi nakuja hapa na kushindwa kufika kwenu kwa sababu yake yeye. Sasa ananitafuta kwa njia yoyote ili apate kunidhuru na mimi ahidi kwamba nitamharibia. Naomba wazazi wangu sasa tujiandae tuelekee nyumba nyingine tu kwa sababu hii sioni kama iko salama sasa. Aliongea mambo mengi sana pamoja na kuwaeleza kuwa alikuwa amekaa kwa muda mrefu sana kwa sababu hiyo na yupo tayari kurudisha uhalisia wake tena endapo akifanikisha mambo yake.
Hawakuwa na jinsi zaidi ya kukubaliana na hali ambayo walielezwa kwa wakati ule, japo hawakupenda kabisa. Sasa tunaondoka vipi na jirani yetu ajui? Hebu tumueleze kwanza, maana kuna swala analifuatilia tayari, alisema Bwana Wilfred Oboke. Jirani gani huyo baba? Anaitwa nani na mmempataje? Bwana Musyoka alichokosea ni kitu kimoja tu, ni baada ya kuwatajia jina lake halisi kuwa ni Mbei Musyoka, akijua fika atampata kwa urahisi mno na kutozani kuwa Milika hatomchunguza. Milika akaingia kwenye kompyuta na kutafuta kuanzia yeye mpaka ubini wake, na kweli akamfahamu na kazi zake ambazo tayari ameshazifanya na baadhi ya matukio kadhaa yaliyompeleka mahakamani. Muda huo huo Bwana Mbei Musyoka anagonga mlango kwa nje akidai afunguliwe, kwani amemletea rafiki yake Bwana Wilfred Okobe zawadi, na huku Milika tayari ameshamjua kwamba ni mtu mbaya na hatari kweli kweli. Swali ni je, mlango utafunguliwa? Na kama ukifunguliwa itakuwaje? Kama bado huja download SmixApp basi unachelewa sana, kwa sababu simulizi kwa sasa ipo yote ndani ya SmixApp kama unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix au Mnari Arts. Cha kufanya, download SmixApp kisha fuata taratibu kuweza kupata sehemu zote za simulizi na kuweza kujua nini hatima ya michezo yote inaendelea mara hapa. Kule Morris, huku Mr. Dan, pale Jafar, pale Mirka, Darwin, lakini na Mohamed, lakini pia Diana. Vipi kuhusiana na askari Allen? Mambo ni mchanganyiko kweli kweli, lakini mwisho wa siku tutapata majibu kadri tunavyoenda kufuatilia simulizi. Hivyo kutana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7.